Yanga.
Waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Umekuja na boti ya saa ngapi leo? Au ni usiku jana ndege imeenda njiani?
Achana mabonanza.
Eh?
Unajua sasa hivi tuna discuss timu kubwa ya Tanzania iko AFCON, tunajadili jinsi gani ya kufanya fundraising kupata pesa kwa ajili ya mambo makubwa.
Imekuwa bonanza tena?
Bonanza achana nao kwa sababu kwa akili za kawaida haitaji hata uende shule. Unakuwa bingwa Mapinduzi unaenda kushiriki wapi?
Eh?
Ukishakuwa bingwa unaenda kushiriki wapi?
Mbona?
Ukiwa bingwa ligi kuu Tanzania bara unaenda klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Ukiwa bingwa wa kombe la Azam Federation unaenda katika kombe la shirikisho. Umeelewa?
Ndio.
Ukiwa bingwa klabu bingwa unaenda katika mabingwa, kombe la mabingwa duniani. Na kuuliza wewe, ukiwa bingwa wa Bonanza la Mapinduzi Cup unashiriki kombe gani?
Unapata milioni 100.
Hujajibu swali, unashiriki kombe gani?
Sasa si kombe la kama kuku.
Sikiliza. Ndio maana tukasema sisi tunadili na mambo makubwa makubwa. Mambo makubwa lazima udili na ligi kuu Tanzania bara, lazima udili na Azam Federation, ni lazima udili na klabu bingwa barani Afrika kwa sababu kwanza ndio makombe yenye fedha nyingi. Jambo la pili, ukishakuwa kombe maana yake unapata nafasi kwenda kushiriki katika makombe makubwa makubwa.
Ndo tatu sasa.
Umeelewa sijui? Sasa ukiniambia ndo tatu watu wapigwa chuma tano. Sasa anaambia sikiliza, ukiniambia tatu wamepigwa kina nani?
Yanga kubwa lakini tatu nyingi ujue. Eh? Si Yanga.
Sikiliza. Sisi tuna project wachezaji 14, 14 wa kosi ya kwanza wote na ambao wanaanza hawajakuwepo. Niambie katika wachezaji waliocheza jana ni upi ambaye anaanza first 11?
Eh?
Katika wachezaji ambao wamecheza jana ni upi ambaye anapia katika first 11?
Lakini wachezaji wa Yanga.
Haujajibu swali jepesi nimekuuliza mdogo wangu.
Kibwana anaingia na kutoka Kibwana.
Sasa sikiliza, namba 2 shavu la kulia ya Yanga.
Lomalisa.
Subiri basi. Shavu la kulia namba 2 ya Yanga ni nani?
Yao yao.
Si ndio? Lomalisa sema toka kuna injury. Ni lazima umpe game fitness awe vizuri. Tunazungumza first 11 wachezaji 14 kosi cha kwanza hawapo. Lakini sisi tuna green project, tuna project ya vijana. Nyinyi waandishi mnatakiwa sasa hivi mkae mseme tunashukuru Yanga kwa kazi kubwa ambayo anafanya kwa kuandaa vijana kwa ajili ya taifa la kesho. Tuna vijana, kuna Hamisi Nanguka, kuna Shaibu yule Mchita, si ndio? Kuna wale Chogolo, si ndio?
Shehani.
Shehani. Umeelewa? Tunazungumza hizo ambao tunasema ndani ya miaka miwili baadaye taifa kama nchi tutafaidika na Yanga Afrika maana yake watafaidika kwa sababu wanaandaa kizazi hiko. Sisi soka kwa nikuvae. Yaani namba 1 Ayubu, namba 2 Kapombe. Yaani iwe ligi kuu, iwe Azam, klabu bingwa, mazoezi, mechi ya kirafiki, Mapinduzi. Ndio maana tukasema, sikiza, ndio maana tukasema sisi tuna project yetu, wachezaji ambao wameanza ndani ya Mapinduzi ndio wao wafaje.
Wanasema mkakimbia. Tutamaliza.
Sio mtu amekaa jukwani kama Onana juzi amezidiwa, kocha anampigia simu shuka. Sisi hatuna akili hizo, ndio maana tukasema Benchika, sikiza, Benchika sio kocha.
Ko Benchika alimpigia Onana. Alimpigia Onana simu.
Tampiga Onana jukwani. Uongo. Tuko naye jukwani. Onana yuko kwenye first 11 na kuwepo katika reserve akuwepo. Kapigwa simu jukwani, shuka uje kucheza. Sasa huyo kocha ni muoga, ndio maana kasema Benchika sio kocha. Yaani kocha ambaye kama kweli uko vizuri. Unafahamu Simba hapa kuna wachezaji ambao wapata nafasi. Nani? Namba 1 mweke Feruzi. Feruzi amecheza? Feruzi amecheza? Ndio tafsiri ni muoga, ndio maana Benchika hana tofauti na Batinho. Huyu ni muoga kuliko hata Batinho.
Kwa bora
Na huyu maskini na huyu watamfukuza kabla Pasaka haijafika. Kwa sababu kabla Pasaka, Pasaka si mwezi wa 4.
kabla
Si tupo hapa?
na usajili wanaofanya.
Sikiliza usajili ambao upi ambao wamefanya.
Usimuona mtu amekabana na Ronaldo yule.
Sikiliza.
Eh? Haujamuona yule.
Kazaliwa tarehe 15 Februari mwaka 1991. Narudia mdogo wangu, kazaliwa tarehe 15 Februari mwaka 1991.
Baka lile amecheza na Ronaldo, Ronaldo kaomba sabu.
Sio? Sikiliza, nenda kaangalie katika profile yake. Ndio mchezaji ambaye amehusika katika kubaka. Mchezaji ambaye mwenye skendo ya kubaka. Yaani dunia inamtafuta, most wanted inamtafuta, wao wanakuja kumsajili. Sasa hiyo ndio changamoto.
Ronaldo kaomba sabu bana mwalimu.
Sikiliza, Haji Sunday Manara alizungumza akasema katika interview yake kwa anazungumza kwa live Instagram, alisema pale kwao kuna nani? Kuna mbakaji au kusema? Alizungumza kwa maana yake wameongeza wabakaji wawili. Hiyo haiwezi kuwa timu, na timu moja duniani. Sifa ya timu bora mdogo wangu kwa leo umeona. Niambie klabu gani duniani kwa sasa wanaenda kumfanyisha mchezaji kwa majaribio kwa ajili ya dirisha dogo? Niambie, yani sikia, ndio maana nikwambia hivi, ndio maana nikwambia mdogo wangu, sikiliza basi, sikia basi, sikia basi.
Simba. Klabu kubwa wanamwangalia kwanza, wanamwangalia.
Ndio maana nikwambia ndio sifa ya timu ndogo. Yaani sifa ya timu ndogo wanachukua wachezaji kufanya majaribio. Timu kubwa wafanye mchezaji majaribio, wanamchukua mchezaji ambaye amekiwasha, namba zake zinatisha, wanamchukua wanamweka kwenye timu yake kwa ajili ya kudeliver kitu. Sifa za timu ndogo ndio hizo. Inatafuta mchezaji kwanza kwa mkopo, au mchezaji amezurura, amezagazaga, hana timu, unamchukua kwenye timu yako, au mchezaji kwa majaribio.
Ndio maana tukisema Simba ni timu ndogo tunamaanisha hivyo. Iko nafasi ya 9 sio kwa bahati mbaya, kwa sababu udogo wake hawezi kulinganisha na Yanga Africa nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Ndio maana Yanga imemchukua Hoka Magician kutoka sikia, kutoka bench, ndio?
Dakika 14 zimetosha.
Katika mechi 15 katika goli 9 assist 2. Hakuna winga kama huyo. Mchezaji ameperform, tumeona uwezo wake, tunamchukua, njoo tuongezee kitu. Mchezaji amekaa, wamemwacha, amezurura, hana timu, alafu unaenda kusajili alivyokuwa kwa sababu wapuuzi nao wanashangilia. Hiyo ndio sifa za timu ndogo. Timu kubwa unaenda kuvunja mkataba kwa mchezaji ambao mwenye kiwango cha sasa anakiwasha, unamchukua unamweka kwenye timu yake. Timu kubwa hafanyi mchezaji kwa majaribio. Yaani haina sifa timu kubwa. Ndio maana nakwambia ile wale madunduka ni timu chipukizi, timu ndogo ndio sifa ya timu ndogo. Unaelewa si ndugu yangu?
Hoka wamemwacha, lakini wao wakasema kiwango kimeisha.
Nani? Kaka, Oko amemwacha wapi? Nimekwambia Oko amemwacha kwa na goli ngapi? Ah, wako na goli ngapi?
Walimwacha wao.
Sio amemwacha. Oko ameondoka kwa sababu ameona sifa ni timu ndogo. Ameondoka kwa na goli 5 na assist 2. Si ndio? Niambie winga wao, kuna winga kama ule ulemleta mwenye goli kama hizo?
Nana kapipia juzi za Ronaldo 2.
Haujajibu swali. Winga Hoka ni namba 11, tafuta Miquissone, tafuta Binikramo, unafikia hizo namba. Umeelewa si? Ndio maana tukasema
Lakini kifootball mwalimu kifootball yule Bubakar alikabana Ronaldo, wewe unazungumzaje kwenye ligi yetu?
shida hapa.
Amekuja kuongeza kitu. Yaani kifootball lakini achana na sifa ulotoa.
Sikiza brother. Kuna football hauwezi kuongeza kitu. Monastiri alipoenda kwenda kombe la shirikisho msimu huu. Tumecheza na Monastiri hapa, amemtoa bingwa mtetezi AS Berkane kwa bingwa shirikisho. Tumecheza na Yanga, yule hayumo. Monastiri ambayo iko bora hayumo. Monastiri hii ambayo inaomba maji muda wote inakata roho, wao wamemwacha. Tafsiri yake maana yake ni mchezaji ambao ni mdogo, ni mbovu. Mchezaji angekuwa mzuri maana yake angekuwa na kipiga mpaka sasa hivi kwenye timu watu wanamleta. Au ukasema ni mchezaji hana tofauti na sawa dogo. Si tupo hapa.
Huyu Bubakar.
Tupo hapa. Mungu wangu ni mkuu na muda utasema. Hana tofauti na sawa dogo. Pale hamna mchezaji. Si tupo, hatudanganyani.
Ronaldo kahesabu Saudi Arabia.
Sikiliza. Ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi Monastiri katika ligi, katika Halabs nani, katika kombe la Waarabu. Ndio pia goli nyingi. Timu imepewa goli 9. Na yeye amecheza kwa sababu alikuwa kwenye majaribio. Sio mechi za ushindani kweli. Yaani mechi za ushindani kwa hiyo hajacheza ligi ya nani hakucheza. Ligi ya Tunisia mbona hajacheza? Kwa nini ameachwa?
Amekuja timu kubwa Simba anasema.
Si brother, kwani sasa kaka, Simba ni timu ndogo, timu chipukizi. Timu kubwa nimekwambia mdogo wangu, haiwezi kufanyisha mchezo kwa majaribio. Timu kubwa haiwezi kuchagua magarasa ambao amezuazua yeye na timu. Sio? Timu kubwa mpaka leo haina ofisi. Umeelewa? Hii ni timu ndogo.
Si Simba ofisi wanazo Stabei.
Sikiliza. Twende hapa tuchukue boda boda kwa pale. Una ofisi wale?
Simba wanazo.
Hawana ofisi, wana ofisi kwa nani?
Wao wanatambulishwa.
Sikiliza, chukua hapa. Achukua ofisi wala nini? Pale ni kwa baba yake. Gereji kwa baba yake unatambulisha hapa nini na nishi mnaendaga.
Sawa,
Sikiliza basi. Ngoja usimaliza mambo ya ofisi. Na nyinyi mnaenda au unaogopa nini?
Mimi naenda zao.
Mnaenda kila siku mnaenda kuna gereji mnawekewa hapa tambara, kuna gereji anatambulishwa. Kocha ametambulishwa kuna gereji hata wachezaji. Na ile sio ofisi, nyumbani kwa baba yake. Ofisi yao inatakiwa ile pale ambao Karume atoa fedha zake. Na bahati mbaya kwa sababu wakauza wakakodisha miaka 3, hawana ofisi hata chumba pale. Ndio maana wanashinda hata kukaa kujadili mambo yao kwa sababu hawana ofisi. Muulize Kisugu tena kwenda Oysterbay. Kisugu ndaya moja njano nyingine nyekundu. Hajulikani Chadema au CCM. Uende kule. Ofamasi haya nini?
Ndugu yako Kisugu na anatamba anakuambia umemtoroka.
Sikiliza.
Na umemtoroka lakini visiwani kweli.
Nimemtoroka kivipi?
Yaani kwamba wewe sitaki kukutana naye.
Sikiliza. Mimi nilikuwa nataka kukutana naye. Kwanza jambo la kwanza tuliwaambia. Palitokea changamoto ya Anani. Tukaomba mechi ya kirafiki wakatukimbia.
Kwamba tuchangie kule
Umeelewa? Tuchangie tucheze mechi ya kirafiki.
ya kirafiki.
Tuchangie tu mimi na wao tucheze. Wakakimbia. Sasa kuwa umesema sasa amekimbia, si ndio? Si Yanga ipo. Kuna AFCON hapa mapumziko. Tuombe mechi tukipige.
Ukipiga na Simba.
Wewe timu imepiga chuma 5. Mpaka leo hawakai vizuri. Chuma 5 mpaka leo.
Bado haelewani.
Mpaka leo mpaka leo chuma 5. Alafu nasema hiyo timu. Yaani si nikwambia, yani ile ni timu ndogo. Yaani mimi bora uniambie timu za kawaida kama Mwadui, tuweze kusumbuana sumbuana. Sio ile timu ambayo imepiga chuma 5, shapiga chuma 90, chuma 9, washakimbia wakampia kwa pani. Kwangu ile timu ndogo. Ndio maana ya sifa timu ndogo nimekuambia hivyo. Ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Sisi hatuwezi kumsajili mchezaji kama hajaonesha kiwango kwa sasa. Ni lazima mchezaji acheze ambao kiwango chake tumekiona, tunamsajili, tunamweka pale. Hizo ndio sifa timu ndogo. Leo umemwona, juzi umemwona mdogo wangu. Rais
Nimemuona president
wa vilabu vyote barani Afrika ameenda kukutana na rais.